Kwa hiyo kama CCM haipendi haki na Samia hapendi nini? Na kweli hapendi haki. Mimi nitawaambia kwa nini hapendi haki. Na sio kwamba tu hapendi haki, hawapendi na Watanzania maskini. Anapenda Watanzania matajiri tu. Hao ndo marafiki zake, mashoga zake na Samia. Ukiwa na pesa wewe shoga yake na Samia. Ukiwa huna hela wewe kafilie mbali huko. Mimi naitwa Gombo Samandito Gombo. Mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Masasi hii mimi sio kwamba ni mgeni sana, ni mwenyeji pia kidogo, kwa sababu mimi pia huwa nikifika Masasi nina nyumbani kwangu pale Chikunja. Mnapafahamu Chikunja? Chikunja ni Masasi. Yaani ukitoka mjini hapo unapanda kidogo tu pale mbele mbele pale unafika Chikunja. Hapo jimbo la wapi? Hilo ni jimbo la Ndanda eh? Lakini wilaya ni ya Masasi eh? Masasi. Kwa hiyo mimi niko huku huku bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na kwamba natokea Mwanza, lakini huku pia mimi ni nyumbani. Lakini ni kwa watani zangu pia. Ukifika kwa watani zako umefika nyumbani. Uongo kweli? Ehe, sasa mimi nataka leo niwaambie mambo. La kwanza nataka niwaambie kwamba lengo la kunileta mimi hapa kuja leo, napeperusha bendera ya chama cha wananchi CUF kwa lengo la kuja kuomba ridhaa yenu, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema rais atatokana na Watanzania wananchi. Sasa hivi mimi nimekuja kuomba ridhaa yenu, mnipe ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili mnitume nikafanye kazi mtakayonituma, nikatende haki ambazo chama changu kinasimamia. Mimi niko CUF kwa sababu CUF ni chama cha haki. Hakuna chama kingine kinachohubiri haki. CCM inahubiri amani, tena amani yenyewe inahubiri siku ya uchaguzi, ndio inataka amani siku ya uchaguzi ili iweze kupita vizuri. CCM haitaki haki, ila inataka amani. Sasa jiulizeni, kama CCM haitaki haki, hiyo amani itatoka wapi? Amani ni tunda la haki. Bila haki hiyo amani inatoka wapi? Huku Mtwara hii nimetoka Newala sasa hivi, lakini nimetoka kule nimekuta watu wanasafiri kwa kibali kwenye nchi yao. Anatoka kwenye kijiji kimoja kwenda kwenye kijiji kingine kwa kibali. Uongo kweli? Uko kwenye nchi yako, na kuna amiri jeshi mkuu anaitwa Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan anawapenda kweli wa Tanzania, anawanyima hata haki ya uhuru, anawanyimeni haki ya kuwa huru kwenye nchi yenu. Halafu anakuja tena, anakuja kuwaomba kura. Kutembea tu kwenu huku ni shida, kutembea tu, na yeye yupo na vyombo vyote vya dola, yeye ndo msimamizi wake, yeye ndo raia namba moja, yeye ndo anatakiwa kuhakikisha kwamba tunaishi vizuri. Halafu anawafanya nyie mnatembea kama kunguru kwenye nchi yenu. Jamani, tunayo kazi moja tu aliyoisema Mwalimu Nyerere enzi zile tutaka kumuondoa Idi Amin, ya kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani, tufanye mabadiliko. Hata Mwalimu Nyerere alisema wakati ule anamfukuza Idi Amin kwamba Watanzania tulikuwa na kazi moja ya kumuondoa Idi Amin kwenye mipaka yetu. Sasa hivi Watanzania tunamuondoa mtu anayeharibu haki ndani ya Tanzania akiwa ni Mtanzania mwenzetu, anaitwa Samia Suluhu Hassan na CCM yake. Tumuondoe, tumpeleke Kizimkazi akapumzike, tumjengee na nyumba kule za marais wastaafu, apumzike ale pensheni yake kule. Na kikokotoo mimi nikiwa rais simkati, atabaki na kikokotoo chake, ila tu tumsindikize kwenda Kizimkazi vizuri. Sijui tutampeleka kwa ndege au kwa boti. Tumpeleke kwa boti au kwa ndege? Ndege atawahi sana kufika eh? Tumpeleke kwa boti. Afike Kizimkazi salama. Tumpelekeni jamani. Mimi naongea haya, naongea kwa dhati kabisa. Samia amepoteza Amepoteza sifa ya kuwa rais. Jana akiwa sijui alikuwa Msoma, sijui alikuwa wapi, akaanza kuwaambia Watanzania, anataka kuwaaminisha kwamba urais sio wa kujaribia. Anasema nichagueni mimi, urais sio wa majaribio. Nchi hii huwezi kuweka mtu wa kujaribia. Nchi hii sijui imefika wapi. Magazeti yote yameandika hivyo leo. Na mimi nikaanza kujiuliza, yeye mwenzetu kasomea wapi urais? Chuo cha marais wanakosomea ni wapi Samia alikosomea? Hebu mnieleze jamani, wapi Samia kasomea urais? Si Mwenyezi Mungu tu kamweka pale baada ya Magufuli kufariki. Ameporomokea pale tu kwenye urais. Kasomea wapi Samia urais? Chuo hicho kiko wapi? Au kiko Masasi? Masasi kuna chuo cha urais. Sasa mbona anazungumza habari ya kwamba urais sio majaribio? Yeye alijaribia wapi? Ndugu zangu, niwaambie tu sasa hivi ni kwamba CCM wanaweweseka. Hawajiamini. Wakinisikia na unguruma mimi huku, wanaanza kusema msimpe huyo, hatuiji kujaribu watu hapa. Unajaribu nini? Sisi tunajua kwamba chama cha wananchi ni chama cha haki, na Gombo Samandito ndo kaja kwa ajili ya kuisimamia hiyo haki. Isimamiwe haki ile itendeke. Samia hana aliposomea urais. Hakuna aliyesomea urais popote. Urais upo hapa Tanzania na upo duniani na hauna chuo. Ila urais unataka uadilifu, urais unataka haki. Sasa Samia na CCM yake hawawapendi ninyi, wanapenda matajiri. Ndio maana hata wakati wanataka kuanza kampeni walikwenda kwa matajiri, wakaenda kuomba bilioni 86 za kuja kununua vibaiskeli, kutumia umaskini wa Watanzania kuwadanganya danganya kwa baiskeli vya kijani, wanawabeba kwenye maroli kuwapeleka kwenye mikutano, wanawadanganya danganya kwa kutumia kodi zenu. Nilipokuwa Newala nimeambiwa kwamba mpaka vyama vya ushirika AMCOS vimemchangia Samia milioni sijui mia ngapi, 150 sijui milioni 100 wamemchangia ili aende akafanye kampeni, aje awadhulumu korosho zenu. Sasa haya ni mambo ya ajabu kabisa. Unachangia mtu ambaye yuko kwenye chama cha wezi. Maana kirefu cha CCM sio chama cha mapinduzi, ni chama cha majambazi. Kwa sababu wale wanahakikisha wameiba mpaka wanamuibia maskini wa mwisho. Mkulima wa korosho kule na yeye anaibiwa. Yaani hawajatosha kuuza bandari zetu, CCM na Samia wake hawajatosha kuuza bandari zetu, hawajatosheka kuuza mbuga zetu za wanyama. Hii Selous hii imeshapigwa mnada hii kwa Waarabu. Siku hizi kuna ndoa ya Samia na Waarabu, ndoa ya CCM na Waarabu. Kila kitu wanauziwa Waarabu. Bandari zote hizo zote wameuzia Waarabu. Mbuga zetu za wanyama Loliondo kule Wamasai wamefukuzwa vibaya mno. Wameuziwa Waarabu. Ukienda kule nani kule Loliondo, mbuga za wanyama kule wameuziwa Waarabu. Siku hizi Dubai kuna Serengeti nyingine huko Dubai. Ukienda kule huna sababu ya kuja Tanzania. Unakwenda tu Dubai, unakwenda kuangalia wanyama wote wametoka Tanzania. Wameuzauza karibu ya kila kitu. Na kiongozi wao wa kuuza anatoka huku huku Masasi, Lupaso. Ameshafariki, ni Mheshimiwa Kikwete marehemu, Mungu amrehemu huko aliko.
Mheshimiwa Kikwete hajafa.
Mkapa. Kwani nimesema nani? Hapana, Kikwete sio marehemu jamani, naomba mrekebishe. Naomba radhi sana hiyo. Kikwete ana jambo lake. Kikwete ana jambo lake. Ni Mkapa kaandika kwenye kitabu chake akasema anajuta kuuza mashirika ya umma, anajuta kuuza viwanda vya Watanzania. Alijutia mambo mawili, alijutia hilo la kuuza viwanda na mashirika ya umma, Mkapa huyo wa Lupaso. Akaja akajutia jambo lingine la pili, kuwaua wanakafu Pemba. Akasema anajuta sana kwa kitendo cha kuwaua wanakafu ambao kule Zanzibar walikuwa wameshashinda uchaguzi. Yeye akaamua kuwazamisha baharini kwa kuwapiga marisasi. Anajuta, kaandika mwenyewe kwenye kitabu chake. Mungu mwema wa mbinguni katuonyesha wana CCM wenyewe sasa wanataja ubaya wao wenyewe. Hatuwaulizi kwamba mmetenda dhambi gani, ila wanataja ubaya wao wenyewe. Mkapa ametaja ubaya wake. Samia naye ameshataja ubaya wake. Ameshawaambia watu wale kwa urefu wa kamba zake. Pesa zetu wale kwa urefu wa kamba zao.
Kwamba mnakula sana mtavimbiwa, kuleni kidogo kidogo. Aliwaambia au nyie hamkusikia? Kawaambia maneno hayo. Lakini kama ile haitoshi, akawa anawaambia tena wafanyakazi. Wakati huo alikuwa anampa kazi mtu mmoja anaitwa Mchechu. Akamwambia ngoja nikupe hadithi, akampa hadithi. Kulikuwa na vyura wengi wanapanda mlingoti, wanafanya mashindano. Wakafanya mashindano ya kupanda mlingoti, walivyoenda kule, wengine wakawa wanashindwa njiani, wanaambiwa mtaanguka, mtafanya nini, wanadondoka chini. Akabaki chura mmoja akaenda mpaka kule mwisho. Chura yule alivyoshuka, vyura wenzio wakamuuliza, mwenzetu umewezaje kufika kule mwisho? Akawaambia, mimi chura kiziwi, sikusikia hizo kelele zote, niliamua kwenda. Sasa na yeye akasema, na yeye kama Samia kwa maneno yake amejigeuza chura kiziwi. Kwa hiyo sasa hawasikilizi wa Tanzania. Kwa hiyo hata mpige kelele mnalia namna gani, Samia ameshasema ameshajigeuza chura kiziwi. Kwa hiyo hatawasikiliza. Kwa hiyo dawa ya huyo chura kiziwi ni kumpeleka Kizimkazi akapumzike huko Zanzibar, ale pensheni yake, au anacheza na wale wajukuu wanaosema wanamsaidiaga kutengeneza tengeneza simu, au anacheza cheza nao wale. Ni kazi ya sisi wana Masasi na kazi ya Watanzania kuiondoa CCM madarakani na mgombea wake, kwa sababu kwanza hata wagombea wa CCM, CCM wenyewe ndo wanasema, sio Gombo jamani, msie mkakariri. Alikuwepo mwana CCM mmoja alikwenda mpaka mahakamani, tena yupo anaitwa Dr. Malisa, akasema mchakato wa kuwapata wagombea wa CCM ndani ya CCM haujafuata demokrasia na wala hamna sheria iliyotumika mle ndani, kwa sababu haikuchukuliwa fomu, haikujazwa fomu na wala kura haikupigwa. Lakini mheshimiwa wa Msoga anayeitwa Kikwete akaulizwa, mzee tunafanyaje? Mzee yule na yeye mwenyewe na yeye kwa maneno yake akasema unatosha mama. Alikuwepo Lusinde wakati huo, akasema mama toka nje kidogo tukujadili, ndio utaratibu. Akaambiwa kama ni fimbo nichapieni hapa hapa, siondoki. Kwa sababu aliogopa akitoka nje pengine wangeweza kuweka jina lingine pale akawa mgombea. Labda walikuwa wanamuogopa angekuwa mgombea Mpina labda. Kwa sababu Mpina yeye alipojaribu kufurukuta tu kidogo, haraka haraka, umekiuka taratibu zako, nini nini nini. John mlete raha hapa. John mlete hapa hapa. Raha bana. Mimi bwana, mimi na wanadi nyie bwana. Na wanadi kwa nguvu zangu zote wana ACT. Wapiga picha, hebu wapigeni picha vizuri hawa jamaa bwana. Mimi nikae katikati yao kabisa. Ndugu, wapeni kura hawa wana ACT kura. Msikipe Chama cha Mapinduzi. Hakitawaleta. Rais nipeni mimi. Madiwani wapeni ACT. Mbunge mpeni mama wakafu. Mama umekaa mbali mno na mimi, njoo tu hata dakika nusu. Sasa hii ndiyo timu. Ndani yake kuna CUF, chama cha haki. Ndani yake kuna ACT, Wazalendo. Kwa hiyo timu imekamilika. Fanyeni hivyo, msichague mtu wa CCM. Na washukuruni sana jamani. Ngojeni niendelee. Sasa nina sababu nyingi kwa nini CCM msichague na Samia wake. Nitaanza kuambia moja moja kwamba CCM haiwapendi kwa sababu gani. CCM haiwapendi kwa sababu inawalipisha matibabu. Pesa ziko nyingi sana, lakini wanakula wao kwenye kampeni, wanakula wao kununua majumba Dubai, wanakula wao kwenda kutibiwa India na kwenda kufanya mambo mengine yote. Sasa CCM haiwapendi kwa sababu afya inawalipisha, inafanya biashara kwenye mwili wa binadamu. Leo hii mama mjamzito ukitaka kujifungua pesa, ukienda kliniki pesa, ukifiwa pesa, yaani ukifanya nini pesa kila mahali. Chama cha CUF tunasema sisi tutatoa huduma za afya bure kabisa bila senti yoyote kila mahali. Pesa zipo. CCM inawatoza pesa kwa sababu haiwapendi na haitakuja iwapende. Kwenye swala la afya hili imesema kwamba itatibu magonjwa manne: saratani, figo, moyo na kisukari. Ndio imesema itatibu hayo, mengine mjitegemee. Sasa hicho ni chama hicho. Piga chini CCM siku ya tarehe 29. Wala mkitaka kumuua nyani msimwangalie usoni. Piga.
Rungu kichwani kabisa huyo nyani. Akiwa analialia, wewe angalia pembeni huko, alafu piga rungu mpwa, aondoke kabisa. CCM ni sawa tu na nyani anayekwenda kula mahindi, ukimwachia atayala yote. CCM ni kama fisi tu ambaye akiona mbuzi wako halafu usimzuie, atamla huyo mbuzi mpaka atammaliza. Kwa hiyo CCM imewakosea Watanzania kwa kufanya biashara kwenye hospitali. Mimi nilikuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Tulikuwa tunapewa malengo mpaka sasa hivi ya kukusanya mapato kwenye hospitali. Ndio maana ukifika pale kumuona tu daktari unaambiwa ulipe pesa, aliye na mshahara. Sasa saa nyingine tulikuwa tunatamani tuwe tunakwenda kinyume nyume, angalau tusimuone daktari lakini tutibiwe. Maana ukimwona daktari utalipishwa hela. Unaenda kinyume nyume ili usimuone daktari upate kutibiwa bure angalau. Nayo haiwezekani. Watakwambia njoo bwana, nataka nikuangalie na macho yako kama unaumwa au unafanya nini. Hebu risiti yako umeshalipa. Sasa CCM imewakosea Watanzania. Watanzania mnalipa kodi, mlipashwa mtibiwe bure. Sasa Gombo Samandito Gombo kupitia CUF atawatibu bure. Na hili nitalimaliza dakika nikimaliza kuapa tu natoa na tamko hili ni la kulimaliza kwa tamko, ndugu yangu. Mahospitali yapo, majengo yapo, ila vifaa na madaktari ndio shida. Mimi nitatoa tu tamko. Madaktari wako huko tamko tu, yani wala msiwe na wasiwasi. Nikimaliza kuapa tu natamka. Lingine nitakalotamka ambalo CCM imewakosea sana. CCM inawadanganya kwamba inatoa elimu bure. Ni uongo wa ajabu. Na bahati mbaya uongo huo unasemwa mpaka na rais. Si afadhali ungesemwa hata na Nape mzee wa goli la mkono. Tungesema kwamba yule wa goli la mkono tunamjua yule. Anasema mpaka rais anayeomba tena bidhaa yenu. Tunatoa elimu bure. Hiyo michango yote ile si bora tungelipa ada. Sasa amewakosea na hilo kwa sababu hajawapa elimu bure. Elimu bure ni haki yenu. Na kwa sababu pesa mnatoa wenyewe kupitia kodi zenu. CUF inasema tutawapa elimu bure kuanzia shule ya chekechea mpaka chuo kikuu. Hakuna mkopo wa elimu, tutawapa posho. Tutatoa hicho kitu bure kabisa. Hakuna mtoto wa maskini wala wa nani, mtasoma bure. CCM imewakosea sana. Inawalipisha. Mnaambiwa mpeleke maharage shuleni, mtoe pesa ya dawati, mnakatwa kwenye korosho kule mkalipie mchango wa darasa, mkachangie kituo cha polisi. Kituo cha polisi unakichangia cha nini? Hawa vijana wetu hawa unachanga changa kwa nini na pesa ipo? Jenga kituo cha polisi, weka polisi pale, linda amani yetu, kwisha habari yako. Imeisha hiyo. Sio habari ya kuchanga changa changa hapa sijui na nini na nini, na sisi serikali itasaidia. Serikali huwa haisaidii. Serikali inatimiza wajibu wake. Huwa hakuna msaada kutoka kwenye serikali, hakuna. Asiwaambie mtu kiongozi yeyote kwamba anakuja kuwapa msaada anayetoka serikalini. Anatimiza wajibu wake, anafanya kazi mliomtuma ninyi. Kwa hiyo hakuna msaada kutoka serikalini hata mmoja. Kuna wajibu wa kufanya. CCM imeshindwa huo wajibu ikiwa na Samia wake. Kataa CCM, kataa Samia, kataa Nchimbi. Weka Gombo badala ya Samia. Weka Husna badala ya Nchimbi. Weka wabunge wote wa CUF. Hapo tutakuwa tumefanya lamana. Serikali yenu, maji tulionayo hapa hatukuyaleta sisi. Mungu kwa kuipenda nchi akatuweka kwenye nchi lenye maji mengi. Yako chini hapa, tukichimba tu hapa sasa hivi tunapata maji. Tukienda pale kidogo kuna mto Ruvuma. Tukikaa kidogo hapa kuna mavyanzo ya maji mengi kabisa. Kule kwetu kanda ya ziwa ndio usiseme akaweka na maziwa mengi kabisa. Kanda ya magharibi Kigoma na Nyasa hapa ni maji tu kila mahali. Leo serikali ya Chama cha Mapinduzi inawanyima maji na hata ikileta inawauzia. Halafu na ninyi wenye jukumu la kikatiba la kuitoa hamjataka kuitoa, basi itoeni mwaka huu. Maji haijayaleta CCM jamani. Maji haya tumepewa na Mungu. Sisi hatuko Tanzania kwa bahati mbaya. Tuko hapa kwa sababu Mungu amependa tukae hapa sehemu ya nchi yenye asali na maziwa. Tunavyo vyote hapa. Tuna madini, tuna bandari, tuna mbuga za wanyama, tuna kila kitu, ardhi yetu nzuri, korosho ziko za kutosha, kila kitu tunacho.
Sasa na maji tunayo ya bure, tumepewa na Mungu. Sasa serikali inatuuzia uzia kwa sababu gani? Sasa CCM imewakosea sana. Chama cha Wananchi CUF, tutayaleta maji mpaka nyumbani kwako, utayanywa. Pesa zipo. Unajua, eleweni hapa, ninaposema hivi vitu bure bure, msije mkaniuliza pesa ziko wapi. Pesa zipo, wanakula hao wa CCM. Wanakula. CCM wanakula. Mmeona mkutano wa Samia? Mkutano mmoja tu wa Samia, magari 200 si 300 na malori mnayowekwa humo kama mihogo na nini na kila kitu kile. Mkutano wake mmoja tu, wilaya ya Masasi mtakunywa maji mpaka myaache. Mkutano mmoja wa Samia. Na pesa zote hizo sio zake mwenyewe peke yake, ni pesa zenu. Ni pesa zenu hizo. Sasa anazitumia kwenda kuhongahonga kule na nini. Unajua CCM ina ugonjwa wa kansa ya rushwa eh? Inao huo ugonjwa wa kansa ya rushwa. Tunapigana sisi, tunayo dawa ya ugonjwa wa kansa ya rushwa, tunayo kama CUF. Tutapambana nao hao mafisadi. Nipeni tu mimi ridhaa. Mimi nipeni tu ridhaa. Najua nitakavyowaminyaminya hao mpaka watasema wenyewe kwamba sasa mwanaume ameingia hapa. Sio mchezo mchezo. Najua mimi namna ya kuwaminya. Najua. Sasa ndugu zangu, CCM inawaambia kila siku wazee, ukitaka kupata kapesa katasafu lazima ukachimbe mtaro. Uongo kweli? Wamecheka wazee wangu hao, lakini ni ukweli. Au ukitaka kapesa katasafu hapo saa nyingine inabidi uhonge ili ukapate. Mimi Gombo Samandito wa CUF, mpenda haki, aliyeko kwenye chama cha haki, wazee miaka 60 na kwenda juu, mtakuwa mnalipwa posho kila mwisho wa mwezi, mnaenda nayo nyumbani, mnakula ninyi wenyewe. Pesa zipo, msiwe na wasiwasi na pesa kabisa. Mimi najua zilipo na zinapotokea najua, na ninasema kwamba zinapotokea ndo zitakapokuwa zinarudia. Yaani mimi nigundue nyumba hiyo ndo kumepotea pesa humo ndani, inatokea hapo hapo inarudi, na itarudi yote bila kupungua hata senti moja. Hilo nawahakikishia kwa sababu mimi nayajua haya mambo. Pesa ya Mtanzania haitapotea ovyo ovyo mimi nikiwa rais. Haipotei ovyo ovyo. Atakayeiba atajuta kuzaliwa. Labda aibe halafu akimbie haraka haraka atokomee nisimuone. Nikimuona, oho, mimi ndo nakwambieni sasa. Kwa hiyo ndugu zangu wazee, kuanzia mwezi wa 10, huu mwezi wa 10 ndo kupiga kura eh? Mkishanichagua mimi mwezi wa 11 mnaanza kula posho. Hapo vipi? Mwezi wa 11 posho inaanza kuingia. Lakini nisiwasahau maaskari wangu mnaotulinda hapa na watumishi wote wa umma, kuanzia mwezi wa 11 mimi nikipita tu, kuanzia mwezi wa 11 mtaorodheshwa wote, maaskari wote na watumishi wa umma na kujengewa nyumba. Pesa zipo. Pesa zipo. Sasa hivi pesa za serikali unajua wanafanyaje kuzila? Kuna PSSSF, kuna sijui shirika la nyumba, kuna nini, wanajengaga magorofa marefu sana Dar es Salaam, ambayo limejengwa refu, halafu hata watu hawaingii mle kukaa, ya gharama kubwa, popo ndo wanaingia mle. Pesa hizo, jengo moja tu linatosha kujenga nyumba za askari wote Tanzania. Jengo moja tu. Moja tu. Sasa kwa nini wasijengewe nyumba hawa wakapunguza njaa, wakawa wanaacha kututandika virungu ovyo ovyo? Kwa sababu saa nyingine ukikutana nao wana njaa virungu vingi kweli kweli, si ndio? Sasa sisi hatutaki wawe na maisha hayo. Tunataka sisi tuwape mshahara mnono, halafu kikokotoo hatukitaki kabisa. Ndugu zangu maaskari na wengine, ila nyie kaeni tu kimya, msiseme seme maneno. Mwezi wa 11 kikokotoo kitakuwa kimeshafyekelewa mbali mno. Mwezi wa 11 tu mimi nikiwa rais, nitakifuta kikokotoo kwa tamko tu kwamba kuanzia sasa hivi hakuna kikokotoo, na aliyekatwa kikokotoo alipwe pesa yake. Natamka tu, Mimi si ndo mwenyewe? Atakuwa hakuna mwingine, mimi ndo mwenyewe. Natamka tu. Kikokotoo kwishnei. Watu walipwe pesa zao. Hatutaki kuona askari au mtumishi wa umma anastaafu halafu anakwenda kufa kwa pressure eti kwa sababu hana nyumba. Halafu wao kule wamepitisha sheria ya ile ya kwamba mwenye nacho aongezee na kingine. Wanajengewa majumba wakati tayari wana majumba ya kuishi. Wanajengewa majumba wakati tayari wana nyumba nyingine ya kuishi. Mimi sihitaji kujengewa nyumba nyingine bwana, hata nikiwa rais. Sihitaji sana kwa sababu tayari nyumba ya kuishi ninayo. Inanitosha. Lakini wenyewe pasipo huruma, hayo majumba wanayojengewa angalau angesema kajengee basi walimu au manesi. Hawasemi. Basi kama hivyo ndivyo tutamsindikiza Samia Kizimkazi. Pote ya karibu kajumba kamoja tutamjengea na yeye Kizimkazi. Aende kula akapumzike. Lakini mimi nawaambia kikokotoo.